Alichaguliwa na Mungu asimame kwa niaba ya mbingu, si mnafahamu? Awe kama kuhani. Na kwa bahati nzuri kabisa familia yake nayo ikapata kipaumbele. Kwa hiyo kila aliyekuwa anazaliwa katika familia ya Haruni, huyu alikuwa nani? Kuhani. Kwa hiyo wote waliokuwa wakizaliwa pale walikuwa katika watumishi tayari, walikuwa wameshawekwa wakfu. Sasa kuna mambo makuu mawili ninayotaka kuyasema leo. Kazi ya Mungu haifanywi kwa mazoea. Jambo la kwanza, kazi ya Mungu haifanywi kwa nini? Kwa mazoea. Lakini kazi ya Mungu hufanywa tu kwa kumtegemea Mungu. Na Mungu akishasema ndiyo, amemaliza. Akisema hapana, anasema hapana. Kuna watoto wawili wa Haruni, mmoja anaitwa Nadabu na Abihu. Kwa kuwa hawa walikuwa wamechaguliwa na Mungu, ikitokea Haruni na Musa wamepanda juu, Nadabu na Abihu hao ndio walisimama kwa niaba ya baba zao. Kwa hiyo walisimama kuwahudumia watu. Ikafika wakati wakaanzisha haya mambo kwa mazoea. Siku moja umeingia patakatifu mle, pana moto ambao aliwasha Mungu mwenyewe, lakini wakasema pana haja gani? Kwa nini tusilete moto huu? Wakaingiza moto mgeni. Mkisoma Biblia wanaita moto mgeni. Walivyouingiza, Biblia inasema moto wa Bwana ukashuka kutoka juu mbinguni ukawalamba. Sasa Haruni anakuja anakuta watoto wake wawili wa kwanza wamekufa, na Mungu anamwambia sitaki nisikie mtu analia hapo, atakayelia naye anakufa hapo hapo. Musa akamwambia kaka yake Haruni kwamba Mungu amekataa. Walichokifanya, akanyoa upara akaomboleza kimya kimya, maisha yakawa magumu, yakaendelea. Muda ukaisha, ikawa wakati ambapo Mungu anataka ampumzishe Haruni. Alifanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo wakati huu Mungu akamtaarifu Musa kwamba Musa, mwambie Haruni kaka yako namuita huku juu mlimani aje na mwanaye Elieza. Kwa hivyo Musa akapanda na Haruni na Elieza. Wajanja waliokuwepo pale katika kutano kuu la Israeli walielewa kwamba dalili inavyoonyesha Haruni anaweza asirudi. Wajanja walielewa. Kwa hivyo wakaanza kupanda kwenda juu. Na walivyokuwa wakienda walikuwa wanaelezeana kisa cha ukombozi. Mlima ulikuwa mrefu sana. Sasa nataka nisome maneno haya. Wakati watoto wake wawili walipouawa, Haruni huyu kwa kutokujali amri ya Mungu hakuasi wala kunung'unika. Kuna wakati viongozi mnaokuja watu wataasi. Amri ya nani? Ya Mungu. Haitakiwi nyinyi kuasi wala kuanza kunung'unika. Hata hivyo, kumbukumbu ya maisha yake mazuri ilitiwa doa, kwamba alikuwa na maisha yake mazuri, lakini uzeeni hapa mwishoni, kwa hiki alichokifanya, kumbukumbu yake ikatiwa doa. Haruni pia na yeye aliwahi kufanya dhambi kubwa alipokubaliana na madai ya watu na kuwatengenezea sanamu ya ndama huko wapi? Sinai. Yawezekana sisi leo tunamaliza, lakini inawezekana tuliwakosesha watu wa Mungu kwa kuwatengenezea ndama kwa namna moja ama nyingine kule wapi? Sinai. Lakini hii isiwe chanzo cha sisi kuasi. Wakati alipoungama, wakati fulani huyu Haruni aliungana na Miriamu katika wivu wa kunung'unika dhidi ya Musa, si mnakumbuka? Na yeye pamoja na Musa walimkosea Bwana huko Kadesh, kwa kutotii amri ya Mungu wala kuambia mwamba utoe maji, waliupigaga badala ya kufanya nini? Ya kuambia. Lakini Mungu alidhamiria kwamba viongozi hawa wakubwa wa watu wake walipaswa kuwa wawakilishi wa nani jamani? Wa Kristo. Haijalishi walipitia uzoefu gani, lakini alitaka wafanye kuwa wawakilishi wa Kristo. Katika safari yao hii ya kukabili huu mlima, walikuwa wanasimuliana yote haya mambo. Musa anamwambia, unajua bro, Ilikuwaje hadi ukatengeneza ndama? Sikuamini. Lakini nakwambia wale watu walinilazimisha. Kwa huzuni kubwa, walipofika katikati ya ule mlima, wamemaliza kusimuliana uzoefu huu wote. Kwa huzuni kubwa, Musa aliondoa vazi takatifu kutoka kwa Haruni na kumvalisha Elieza ambaye alikuwa mrithi wake kwa uteuzi wa mbingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa huzuni kubwa sana, maana ilikuwa ni mwisho wa maagano na kaka yake. Kwa hivyo akatoa hili vazi la Haruni akamvalisha Elieza, maana kutokana na dhambi yake huko Kadesh, Haruni hakuweza kuingia Kanaani. Kwa hivyo Mungu ikampendeza mtoto wake mwingine mpendwa Elieza amvalishe hili vazi la Haruni. Sasa saa heri ya sana hapa inapiga. Jamani, msikate tamaa. Mungu anawapenda sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Viongozi, Mungu anawapenda sana.
Amen.
Pamoja na haya yote ambayo Haruni aliyafanya, lakini bado Mungu alimpatia heshima kubwa sana. Akampatia mwanawe tena Elieza, alimuita my pigment. Ndio maana ya Elieza, akamvalisha hili vazi. Elieza anaweza akawa na wakati mgumu wakati huu, maana amepoteza kaka zake ambao walikuwa makuhani na anaagana na baba yake, lakini anafurahi kwa sababu anaye Mungu ambaye atamuongoza, na alifanya mambo makubwa, na kupitia Elieza Mungu alisamehe Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia viongozi hawa, ikiwa itatokea dhambi, Mungu atasamehe. Wakati fulani Mungu alichukia, kuna kusanyiko takatifu, lakini watu wako makambini wanafanya yao. Elieza anasema mbona maombi hayapandi?